Aliniuzia 2001 huyu mzee Malosha.
Mzee alikuuzia wewe?
Aliniuzia 2001, lakini nimekuja kukuta kuna vigingi walipima bila ridhaa yangu.
Aha.
Nilivyofuatilia kumuuliza mzee Malosha, ndo akaniambia kwamba waligawa wagawaji wakampa hicho kiwanja yeye.
Mimi ninavyoelewa kwamba shamba langu lilikuwa sawa sawa, yaani mpaka na huyu mzee. Sasa baada ya hivyo, kijana wangu akaniita, mtoto wa mdogo wangu, njoo baba uangalie huku shamba letu limepimwa. Basi nikaenda nikaangalia kweli, nikakuta limepimwa, nikakuta maweko majiwe majiwe majiwe, nikamwambia ni nani huyu, ni nani huyu? Sasa kufuatilia fuatilia, nikaonekana kwamba ni hawa wapimaji.
Mambo gani kiwanja hiki? Wakampa huyo wale muuzia kiwanja kimoja, nikawa kwamba eti mtoe fidia na hali kiwanja. Basi mpaka sasa hivyo sikupewa hata kiwanja kimoja kwamba chako hiki, ikawa kimya tu. Sasa nikajiuliza, sasa mimi nifanye nini? Sasa mimi nichokoze nione nini kitatokea. Nikauza viwanja hivi vitatu, kamuuza mtu.
Vitatu.
Ni sauti za malalamiko ya ndugu Agnes George, Davis Malosha na Constantine Kubelwa wakipaza sauti zao kwa mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulo Chacha, wakilalamika juu ya ardhi zao ambazo zimepimwa bila ridhaa yao na kupewa viwanja hewa na kuachwa na sintofahamu katika umiliki wao wa ardhi hizo na kampuni ya upimaji ya ardhi Plani ambayo inasadikiwa kuwa ilipima ardhi hizo bila makubaliano ya wamiliki wa mashamba hayo. Baada ya kusikiliza malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulo Chacha aliamuru moja kwa moja kuelekea katika maeneo hayo yenye changamoto akiambatana na wahusika kutoka kampuni ya upimaji ya ardhi Plani inayolalamikiwa ili kupata maelekezo kamili ya kile ambacho kinalalamikiwa. Akiwa katika mashamba hayo, alipata fursa ya kuhoji viongozi wa kata hiyo ya Fela, kijiji cha Bujingwa, pamoja na wataalam kutoka kampuni ya upimaji. Lengo ni kupata ufafanuzi wa kina, kisha kusikiliza baadhi ya wahanga wengine wa ardhi na hatimaye akatoa tamko kuwa ndani ya siku 14 tatizo hilo linapaswa kuwa limeisha na kusema kuwa maeneo hayapaswi kuuzwa kiholela, bali halmashauri ndiyo ina jukumu la kupima maeneo na kuuza, huku akitaka mgogoro huo utatuliwe kwa kushirikiana na wataalam kutoka halmashauri na wataalam kutoka kampuni ya upimaji ili wakazi katika kijiji hicho cha Bujingwa wapate mafidiano ya maandishi na haki zao kwa haraka.
Viwanja mlivyompa 10 havipo kwenye shamba lake.
Ndio. Naomba masahihisho. Viwanja vya mzee Malosha ni 32 wala sio 10.
Halo.
Lakini pale maelezo yaliyokuwa yanazungumzwa ya Malosha ni kwamba hajapewa kiwanja hata kimoja.
Inawezekana, ngoja ngoja basi, ngoja. Inawezekana 30, lakini 10 kati ya hivyo mlivyompa havipo kwenye shamba lake. Alijaribu kuuza ikaonekana ni mwizi.
Ni viwanja 18 vya kampuni.
Ngoja.
Wenu alisema tukiwa kwenye nani, kwenye kata pale alisemaje? Tuwe wa kweli, usikanyage huku.
Wewe ulikuwepo?
Alikuwepo.
Ila mimi maneno hayo sikuyasikia.
Semeni ukweli kwa sababu anazuiwa.
Ngoja, alisemaje?
Inawezekanaje?
Mimi sikuyasikia maneno hayo.
Kwamba mkurugenzi wa halmashauri hatakiwi kuja kusolve mgogoro wala hatakiwi kanyaga.
Hayo maneno mimi sikuyasikia.
Haya, mtendaji huyu hapa.
Mtendaji, ulikuwepo?
Nipo.
Nini kilitokea? Sogea.
Baada ya kutoka eneo la field huko, tukawa tumerudi na mkurugenzi ofisini kwa ajili ya kutuaga sisi, maana tulikuwa mimi na mtendaji wa kijiji na afisa tarafa na afisa ardhi wa wilaya. Baada ya kutuaga, akawa amepanda kwenye gari yake mkurugenzi, ndipo akawa amefika mkurugenzi wa kampuni pamoja na huyu baba hapa, ndio akawa ametamka hayo maneno
Alisemaje?
kumzuia mkurugenzi wa wilaya kufika kwenye maeneo yake haya tuliyopo hapa.
Kwamba hatakiwi kufika hapa.
Hatakiwi kukanyaga hapa tulipo hapa, haya maeneo ni ya kwake. Basi mkurugenzi wa halmashauri hakujibu chochote, baadaye akatuaga sisi akawa ameondoka.
Kwa hiyo mimi niwaambie, fanyeni ni ardhi plani na mkurugenzi wenu ni Gombo. Si mnajua migogoro alionayo hapa nchini ya ardhi. Manake hiyo tu image hiyo sio sawa sawa. Migogoro yote bahati nzuri na mimi ndio keria yangu na nafahamu vizuri. Si sawa. Tunaelewana bwana?
Huwezi kumtamkia mkurugenzi wa halmashauri hii katika ardhi hii hatakiwi kanyaga. Inawezekanaje? Yeye Gombo alikuwa mkurugenzi, amewahi kuambia jambo la namna hii? Kwa sababu hawa wazee, unajua mzee anapokuja anaweka dole gumba hapa ni wazi, inategemea umemwambia nini. Hajui document ile kuisoma, mnamueleza, inawezekana unachomueleza haelewi wala hajui. Kwa hiyo mtuambie huu mgogoro mnausolve kwa muda gani? Yaani tusije tukasikia haya malalamiko tena, tuwape siku ngapi mje mausolve mgogoro nyie wenyewe. Ili nikija hapa kwa mzee yule niambie kwamba mgogoro umeisha na sina tatizo. Hawa wazee hawa ni Wasukuma wa kwenu hawa, mnatakiwa mwasaidie, sio kuwadanganya. Hata nyumba mliyosema mnamjengea ndio ile specification kweli ni zile. Sio ile nyumba.
Mkuu, ile nyumba iondoe kwenye kampuni. Hiyo nyumba haihusikani na kampuni.
Inahusikana nini?
Hayo ni mambo yake Malosha na mtu binafsi.
Nimeandikiwa malalamiko mimi.
Sasa ile sio ya kampuni kwa sababu uko kwenye kampuni.
Sikiliza, nisikilize. Nimeandikiwa malalamiko mimi kwamba niliambiwa pamoja na kusolve mgogoro ni pamoja na kueleza kwamba hiyo ikoje. Amesema kati ya vitu tulivyokubaliana ni pamoja na kujengewa nyumba. Sasa wewe unapokuambia solve huo mgogoro ili hiyo nonsense, hiyo notion aliyonayo isionekane ndivyo mlivyokuwa mmekubaliana. Nayo barua ya malalamiko anasema waliniambia watanijengea nyumba lakini haikuwa hivi. Sasa ukiniambia sio malalamiko,
Hapana mkuu, yani hapana, nasema mkuu kwa sababu nasema nini? Unajua tukienda kwenye mkataba wa kampuni huu ni tofauti na huo mkataba wa nyumba. Hata kiongozi mwenyekiti hapa anayajua.
nakwambia ni malalamiko niliyopokea ni hayo. Unaelewa? Na nakala ile ipo kwenu. Kwa hiyo ni kumuelewesha mzee ajue mlichokuwa mmekubaliana ni nini. Ardhi hii si mali yake.
Sawa.
Kwa huoni hata faida wala huruma ya kukubali muje kuwekeza. Hivi leo tunaweza kukaa mzee yule hata kunyenyuka hawezi. Tunapigizana kelele kwa ajili ya yule mzee. Nyinyi ndio msovu, mseme kwamba mzee, hii nyumba pamoja umeandika haya malalamiko lakini ilikuwa 1 2 3, aelewe.
Alishaandika viongozi wako hapa, hilo tulishalimaliza na viongozi.
Na bahati mbaya nani mkuu wa wilaya ni hivi, waliingia tena mkataba wakiwa wawili, hawakushirikisha mtu yeyote na nani kwenye mgogoro ule wa nyumba.
Mwenyekiti yuko, mtendaji wa kata yuko.
Manake mlimdanganya yule ana miaka 95, anaelewa nini kwamba nitajengewa nyumba nitafanya nini? Hamkuwashirikisha serikali ya kijiji. Sasa mnapowaambia
Walikataa kwenye nyumba, walikataa, walisema hivi, mzee, tutakuelewa,
Ni mkuu wa wilaya naomba kusema.
Azungumze basi na mwenyekiti, asimezeshwe maneno.
tutaelewana tu. Baada ya
Huyo mke wa mzee.
haya, aeleze sasa kwenye nyumba.
Sogea.
sasa hapo kwa nani hii kwenye nyumba hapo walisema hivi, mimi nilikuwa sipo, wakanipigia simu hivi, njoo. Nilipoenda nikawakuta wameshaanza na kufanya nini na kuandika mkataba, wakaambia saini na saini kwa lipi? Saini tu. Ah, huyo mke wa mzee ni maarufu sana yeye, saini. Nikasaini, nikawaambia sasa nyinyi hapa mmeandika nani mkataba, hata kiongozi hayupo, mwenyekiti hayupo, hata balozi hayupo, hata watoto haupo. Sasa tutaandikaje, tutasainije? Sasa wakasemaje? Ah, huyo mzee hana tatizo, hata sisi hatuna tatizo, tusaini tu. Wakasaini watu wawili hivyo, na sisi tukasaini. Kwa vile hata mimi sielewi hata kusoma mambo yoyote aliyoandika, nikasaini kama mtu kipofu. Ha? Basi sasa mgogoro, nyumba hii tutamaliza mwaka gani? 2000 wameanza 2017, 2018 tutakuwa tumeshafanya nini? Tumeshakamilisha kabisa. Sasa haya sasa yalivyokuja sasa kuepuka sasa tena yakatokea. Wakasemaje? Mlango hatuweki, gharama imepanda, rangi hatuweki, sijui na manini yale ya juu, sijui masinki wote. Yenyewe sijui utaweka hayo na madirisha. Mada wamekuja wamesemaje? Tutaanza mwaka fulani, tutamalizia. Umepita mwaka fu. Umepita mwaka fu. Mpaka sasa hivi sasa. Tulipofanya nini wakasema hii nyumba mama imeshazeeka, fanyeni. Rudini humu kwenye nyumba hii mkute mmelala, tutakuwa tumemalizia mko humo humo. Siku ile tena walipokuja, mforokano sasa. Tokeni kwenye nyumba yetu, tokeni kwenye nyumba yetu, tutaing'oa.
Naye afisa upimaji wa kampuni ya upimaji ya Ardhi Plan John Mtemi amefafanua juu ya mgogoro huo wa ardhi katika kijiji hicho na kusema kuwa wamepokea maelekezo ya mkuu wa wilaya na watahakikisha ndani ya siku 14 walizopewa watatatua mgogoro huo.
Tumepima maeneo ya watu mbalimbali akiwemo na wao walalamikaji. Kwa ni swala linashughulisha watu, linashirikisha watu wengi, mambo kama haya huwa yanatokea, na maelekezo ya mheshimiwa tumeyapokea.
Ndani ya hizo siku 14 kushirikiana na uongozi pamoja na wataalamu wa ardhi kutoka upande wa serikali, tunahakika tutakuwa tumemaliza. Tunawapa elimu kuhusiana na swala zima la mipango miji, kwamba tutaanzia kutambua maeneo yao, tutakuja tutaandaa mchoro wa mipango miji. Baada ya hapo utafanyika upimaji, ambayo swala zote stage zote zinahusisha na mamlaka husika mpaka tunapatikana hivyo viwanja. Kama swala la watu, mtu anasema hajapewa viwanja katika eneo lake, inatokana kwa sababu shamba haliwezi kuwa limekaa square. Kuna sehemu nyingine zinatolewa kama sehemu za barabara, sehemu maeneo ya wazi, kuna maeneo ya shule ambayo hizo zinakuwa ni mali ya umma. Kwa hiyo hapo kama mtu alikuwa na eneo lake inabidi ahamishwe asogezwe kwenye sehemu nyingine.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya ya Misungwi akiwa bado mashambani amesema lengo kuu la ziara hiyo katika kijiji hicho ni kutatua changamoto hiyo ambayo aliletewa malalamiko ofisini kwake juu ya upunjwaji wa asilimia za ugawaji wa maeneo hayo, kwani walikuwa wanapewa mashamba sio yao, hivyo kutoa siku 14 kutatuliwa kwa changamoto hiyo, na kama itakuwa bado basi watajua njia nyingine ya kufanya.
Tumekuja kujionea mgogoro huo, ni kweli upo na tumewaelekeza ndani ya siku 14 hii kampuni ya Ardhi Plan wakishirikiana na afisa ardhi wa kwetu wafanye kila watakalolifanya wamalize huu mgogoro. Kama kuna ardhi hapa hapa ndani ya namna ya kufidiana, basi wafidiane kwa maandishi, ili wale wazee kwanza hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo hao watu tunatakiwa kwenda nao kwa namna walivyo, tuwasaidie. Sasa tutumie loophole kwamba pale anapoonekana hajui kusoma wala kuandika, basi ukamfunika funika. Sasa ndio anakuja kuibuka, yanaleta tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo naamini ndani ya siku 14 tena tutarudi hapa, tumeshawapa maelekezo. Kama hautakuwa umesovika, basi siku hiyo sangalia namna nyingine ya kuchukua hatua gani.
Asante kwa kufuatilia taarifa hii. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media, lakini usikose kufuatilia mwendelezo wa taarifa hii.